Bana da, I say, embu tumsikitikie Paula kidogo kwa sababu kikombe kimemgeukia na anayepata shida bana, si maneno yangu, anaitwa Rayvanny. Sasa hivi ni mwendo wa taarabu tu, yani vichambo kwa kwenda mbele. Tumai kumwambia pia Paula, mi nikumbushe tu vizuri wakati nakujuza kile ambacho anakifanya Rayvanny akiwa na Ray. Bana, Ray pia yuko na mrembo wake Rayvanny, yani niseme wameungana sasa kumnyosha Paula. Unajua ogopa sana kuona baba mtu na mama mtu wameungana, yani wametengeneza jeshi la mtu mmoko kwa ajili ya kumwataki ex. Bana, hii vita utoboe ujue. Hatari na nusu ya hapo. Tuna enjoy na goma jipya la Rayvanny ambalo ukilisikiliza pia humo ndani unaona kaimbiwa tena ni Rayvanny tu kwa sababu vitu vingi vinaelezeka. Lakini Ray pia ametumia kama challenge kwenye Instagram account yake kwa kutumia picha ambayo inaonyesha urembo wa Rayvanny. Kuna picha moja inaonyesha shape ya Fayma, kuna picha moja inaonyesha hiyo kara ya Rayvanny, picha moja ambayo inaonyesha pia sura ya Fayma. Ray kazitumia vizuri sana kuzielezea hizi vitu. Mimi niko hapo pia kwa ajili ya kukujuza hiyo. Najikuta na smile tu. Sio mbaya, voice yangu iko poa sana leo, lakini I believe pia tunakuwa tunaenda sawa na tunaelewana uzuri tu. Hakuna doubt kabisa cause vitu vimekaa mwake mwake. Bana, mimi ni moja kati ya watu ambao sinaga baya kabisa, ila nimezingatia jumbe zenu bana. Hii ndio kitu ambayo mimi huwa naikumbuka mara nyingi kwenye maisha yangu. Ndio maana baadaye likitokea na kutokea mimi nakumbushaga tu kwamba jamani, huyu si aliambiwa huyu. Ni kama tu vile ambavyo watu walikuwa wanatoa ushauri kwa Zuchu bana, Zuchu, dunia inazunguka mama, kuna leo na kesho, jifunze kuhifadhi maneno. Yani bana, bakisha maneno, sijitoe sana, lisikutoke tu, ili mradi unataka kulitoa itakuja kokoti. Sasa ngoja nikurudishe kwenye story yetu bana, kwani shingapi bana? Rayvanny na Rayvanny sasa hivi mambo yako moto moto kweli kweli. Alichokuwa kikifanya Ray na Paula sasa hivi anakifanya Ray na Fayma, mwanamke ambaye amevumilia mitikasi yote ya Rayvanny mpaka mzee baba amekuja kurudi kwenye maisha yake. We kuweza kweli bana. Ray kupitia Instagram account yake ameachia goma lake jipya. And of course hivi ukipita kwenye ukurasa wa Rayvanny pale utakuta ameandika maneno fulani hivi. Eti Fei anaulizaje? Anasema hivi, kuna mtu anapendwa kama mimi kweli nyie? Hapa Fei ndo pale ambapo sisi tunasema embu bakisha maneno ndugu yetu, kwa sababu tomorrow is another beautiful day pia. So bana, sio mbaya, lakini ukipendwa linga wanasema wenyewe, ila ndo hivyo tena, ukumbuke kuna leo kuna kesho. Baba Kwio bana, Baba Tombombo anaweza kugeuza. Unajua mara mwisho kama Juma Lokole alikataa kabisa kwamba kama itatokea Rayvanny akamuoa Fayma kwa vile ambavyo anamfahamu Ray, eti anaacha kazi WCB pale Wasafi. Hii nzito hii. Unajua kuna viapo afu kuna kiapiano, yani hiki ni kiapiano Juma Lokole kakifanya. Takwaje? Hebu leo ifanya tu kumkomoa Juma bana, afu uvunje ndoa baada ya wiki. Bana, I'm joking, lakini Rayvanny ameandika ujumbe unasomeka kwamba nyie hivi na nyie mnapendwa kama ninavyopendwa mimi. Da. Hapo bana, unafikiri alikuwa anamuuliza nani kwa mfano? Yaani mimi naye tufanye hatujui, basi tuulizane tu. Unahisi alikuwa anamwambia nani na anamuuliza nani kwamba eti nyie mnapendwa kama ninavyopendwa mimi kweli? Asa mimi nikitaka kujibu itakuwaje? Yaani kwa mfano mimi nikataka kujibu sasa, mimi mwenyewe sijui kama ni ndio au hapana, ila bana, Ray kwenye Instagram account yake pia amepost hiyo video ambayo yuko na picha hizo. Kwanza anasifia kala ya Fayma kwenye hiyo ngoma. Kwa wale ambao mmeshasikiliza vipande fresh tu, mnaelewa verses zinavyoenda mle ndani. Kuna sehemu nasikia rangi yake ni noma noma, kuna sehemu nasikia shape yake ni mnoma sana. Jamani. Halafu bahati nzuri humo ndani Ray katumia picha za Fayma bana, picha mbao fulani kale. Bana, siku zinaenda kasi sana bana. Ndio kwanza mwezi uko mwanzoni, lakini mimi naona kama mwishoni. Cause wanadamu wanatufanya tuna smile kila siku. Ila mimi nakumbuka bana, si tulimwambia sana Fayma, we Fei, tuliza wenge. Lakini akaona nado. Bana, alituamini of course, kwa sababu mwisho wa siku bwana Ray karudi. Ndugu yetu bwana Paula, vijembe vilikuwa vingi mama, vichambo vingi. Mwisho wa siku baba Tombombo karudi kule alikotoka. Wanasema watu wenye ndoa ni wenye ndoa tu, mtazamaji bana. Hii ni moja kati ya habari ambayo imenifanya mimi nisogeze kwako, alafu nikawa na smile kinoma noma.
Embo nikupe uhuru wewe, niandikie kile ambacho utakuwa nacho bana. Nikiongea sana na mimi nitaonekana kama naharibu hivi. Oi, yapi inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba.
Touch of Star.